Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua nini kinaendelea kati ya Wema na Idris. Kumbe bwana wenyewe hawapatani sasa hivi, yani kuna kama kamnuno fulani kametembea kati yao. Idris amemnunia Wema na Wema nadhani baada ya kuhangaika kumbembeleza ameona haja amwage mchele kwa kila mtu ili ajue nini ambacho kinaendelea. Labda Idris atamsamehe baada ya yeye kuwa amekuja ameongea nini kinaendelea kati yao. Basi mimi hapa nitawasomeeni, nitajitahidi kusoma kwa sababu ni maneno marefu hayo. Haya hapo kwa Kiingereza mjisomee wenyewe, maana nyie nao bwana mkawii kunichamba. Mkasema anajifanya mzungu huyu, anasomaje hivyo? Basi mimi nitawasomea kwanza kwenye Kiswahili. Kwanza kwenye Kiswahili mmesikia mengine mjisomee wenyewe. Anasema kwamba Idris alienda kwenye siku yake ambayo ndo Wema alikuwa anafanya uzinduzi wa movie. Akasema wewe ulikuja kwenye hiyo siku yangu na ukanisupport. Hamuwezi amini jana mpaka na saluni nimeenda. I was getting ready kwa ajili ya hiyo siku sasa ya Idris. Ila what happened? Anasema da, Elisha huyo mtu wake sasa ambaye anamtengenezeaga nguo. Anasema kwamba Elisha kaniharibia nguo yangu. Anasema kwamba alilia like a baby. Wana mambo hawa jamani, mtu mzima akalie kama mtoto. Anasema alilia kama mtoto maana it was late. Na sijui what went wrong, maana Elisha hajawahi kabisa kunizingua kwenye nguo zangu, ila ndo bahati mbaya. Sikuwa na nguo nyingine ya kuvaa and it was already late. Maduka ya nguo yote were closed. Maduka ya nguo yote were closed and I had no second option. Wenyewe mliona Idris, anamwita Idris, mambo ya mapenzi hayo, sijui ndo mpenzi wake wanavyodai. Anyway, anasema wenyewe mliona Idris alivyopendeza, alafu mimi ndo niende na yani naonekana ovyo ovyo, yani ile naonekana kiajabu, naonekana sijui vibaya. Anasema yani hapa anasema kuhusu ile siku yake ya uzinduzi wa movie, mwenzake alipendeza, kwa hiyo yeye asingeweza kwenda amevaa ovyo ovyo. Anasema sikuweza fanya chochote. Maybe kwamba maybe hii haita make sense kwenu. Asa maybe this won't make sense kwenu, but it makes a lot of sense kwangu mimi. Anasema kwamba red carpet appearances, yani ile kwamba red carpet, yani kuapia kwenye red carpet, yani ni muhimu yani kwa msanii, yani kuja ametokelezea. Anasema jamani, yani sija hata niseme nini. Idris, I'm sorry. I had to do this here. Kwa hiyo anasema kwamba yani ameonaje ayasemea ya madude hapa baada ya bwana mkubwa huko kumgomea. Anasema kwa tangu nyie wote, kwa vile nyie wote mmejionea jinsi ambavyo Idris amekuwa akini support, yani amekuwa akiwepo kwenye mambo yangu, yani akiwepo kwa ajili yangu, yani kufanya lile lolote ile kunisupport. Anasema kwamba inamuuma sana kushindwa, yani inamuuma sana kwamba yeye yani alishindwa kuwepo jana. Anasema kwamba kama angekuwa na option nyingine walai dash dash, ila nilishapanga kuvaa hiyo alishapanga kuvaa that particular nguo. Hata mambo haya ya bwana eti that particular nguo, yale mambo ya kuchanganya changanya haya Kiingereza na Kiswahili bwana anachekesha. That particular nguo na ndo ikaharibika, nilihisi kufa mpaka kufa tena. Anyway, once again I'm sorry Idris. Anamwambia kwamba jamani, I will make it up to you, kwamba anajua jinsi atakavyobembelezana huko chemba. Naombeni mnisaidie kumwelewesha japo anielewe, maana najua as human being lazima amejisikia vibaya. Na kama hapo ambapo kwingine amesema kwamba huyu Idris mwenzangu akipigiwa simu hapo okay, Kweli mkaka kanuna.